Vyombo vya wanahabari sasa vinasema kuwa vitatumia nafasi yake kuwapa vijana wa Gen Z fursa ya kujadiliana na serikali. Muungano wa wanahabari na chama cha wanahabari nchini KUJ wanasema wakati umefika kwa mijadala inayoendelea nchini kupewa fursa kwenye vyombo vikuu vya habari. Wamekashifu maofisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kusababisha kujeruhiwa kwa wanahabari wakati wa maandamano.
Kenyans led by Gen Z have highlighted a wide range of concerns from economic hardship and youth unemployment to educational challenges and the need for good governance. The Kenya Media Sector Working Group recognizes the frustrations felt by young Kenyans, such as unemployment, bureaucratic hurdles in accessing critical public services such as ID cards, passports, and higher education loan board funding, the difficult environment of doing business, among others.
We will shortly announce a comprehensive plan to develop a platform where Kenyans, including Gen Zs, will engage on critical issues affecting the nation. We are committed to working with Gen Z, the government, and all Kenyans to ensure our media continues to be a credible source of information, a platform for diverse voices, and a force for positive societal change.